Masuala ya siasa ni kuwa naibu wa rais William Ruto anakosoa sheria ya kuwataka wagombea wa viti vya uongozi nchini kuwa na shahada. Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen anataka sheria kuruhusu wagombea wa viti mbalimbali vya uongozi nchini kuwa na shahada kufanyiwa marekebisho bungeni, kama anavyotuarifu Paul Kirobi.
Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen anasema kwamba wagombea wa viti vya kisiasa wanastahili kuwa na uwezo wa kuandika na kusoma katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili au yeyote ambaye ana uwezo wa lugha ya ishara. Murkomen ameunganisha wazo lake kutokana na kipengee cha 38 sura ya 3 ya katiba inayosema kwamba kila mmoja ana haki ya kujiandikisha kama mpiga kura. Naibu wa Rais William Ruto pia akiunga mkono kufutilia mbali kwa sheria hiyo anayosema itawazuia wengi walio na uwezo wa kuongoza.
Parliament is reconsidering the sections in the Election Act. I think it is section 22. Section 22 of the Elections Act, so that we can remove what the law provides today that, in my opinion, is unreasonable.
Kwa sasa sheria imewataka watakaogombea kuwa na shahada kutoka vyuo vikuu ambavyo vimetambuliwa nchini. Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeshikilia msimamo wake kwamba itawapiga msasa viongozi wote watakaowania katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, ikisema kwamba yeyote anayetaka kuwasilisha kesi hiyo mahakamani ana uhuru wa kufanya hivyo.
The level of after Form 4, so that you have that capacity. But where the catch is, and I would see this amendment when it comes to the floor of the House, I would also urge that in this amendment we also remove the requirement that to be a president or a governor or a CC you need degree.
And you don't have to have a degree, you don't have to hold a degree for you to know that people have got problems like roads, like schools, like bridges, like water, and etc.
And if you remember, one of the best member or one of the leader, in fact, we just lost him the other day, Jakoyo Midiwo. He had no degree and he was performing very well his duties in the parliament.
Wabunge wawili tayari walikuwa wamewasilisha mswada bungeni wakipinga mswada huu. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.